Ni namna ya ibada. Dua ni ibada. Kwa hivyo mimi na wewe tuukabili Ramadhan, tuukaribishe mwezi wa Ramadhan kwa dua.
La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahumma rabba hadhihi da'wati at-tamma was-salatu al-qa'ima, ati Muhammadan wasilata wal-fadila wad-darajata al-'aliyata ar-rafi'a wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta warzuqna shafa'atahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا معشر المسلمين، نستقبل بعد أيام ضيفا عزيزا كريما يحتفي به المؤمنون ويفرحون بهلاله. كيف لا وهو الشهر الذي شرف الله به البشرية ببعثته خير البرية محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الشهر الذي رفع الله به قدر الأمة المحمدية بنزول ذكرها الخالد وشرفها الدائم، وهو القرآن الكريم. Ndugu wapenzi Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nastaqbilu ba'da ayamin dhayfan aziza, baada ya masiku chache zijazo insha Allah tutakutana na masiku ambazo ni tukufu, masiku ambayo ujio wake ni furaha kwa watu waumini, ujio wake ni furaha kwa Waislamu kote duniani. Kwa nini isivyo hivyo, ile hali mwezi huo ambao tunatarajia kuufikia ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameushushia ndani yake kitabu ambayo inayo utukufu na ikawa ndiyo mwongozo kwa umma wa ulimwengu mzima, ikawa ndiyo mwongozo kwa ummatul Islam, ikawa ndiyo mwongozo kwa wanadamu wote, mwongozo ambao mwezi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameushushia ndani yake Qur'an. Fakaifa idhan ya ma'shara almuslimin nastaqbilu Ramadan, vipi tutaipa kongole? Vipi tutaukaribisha? Vipi tutaiinulia mikono na kuukaribisha mwezi huu wa Ramadhani? Tunatakiwa tuukaribishe vipi Ramadhani? Ndugu Waislamu, Ramadhani inakuja, basi sote tupate bishara njema, sote tupate bishara njema kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwaambia masahaba wake kuja kwa Ramadhan. Mtume alikuwa akiwaambia masahaba nini? Idha kana awwalu lailatin min Ramadhan, ikiwa imeingia usiku wa mwanzo ili kuingia mwezi wa Ramadhan, futihat abwabul janna, anawapa bishara waumini, anawapa bishara Waislamu kuwa ujio wa Ramadhan, futihat, hufunguliwa ndani yake abwabul janna, milango za pepo. Bishara njema kwetu sisi watu Waislamu kujiwa na mwezi kama huu ambao mwanzo wake milango ya pepo hufunguliwa. Falam yughlaq minha babun, Mtume anasema haifungwi katika mwezi huo mlango wowote ule. Hii ni bishara ya mwanzo kwetu sisi Waislamu kukabili na kuikubali kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Kheri ya namna gani tunaipata? Namna ambayo mlango wa pepo inafunguliwa. Isitoshe, Mtume anatupa bishara wa ghulqat, na inafungwa abwabu jahannam, milango ya moto wa jahannam. Falam yuftah minha babun, haifunguliwi mlango wowote wa jahannam katika kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni habari ya pili. Habari ya tatu, wasufidat shayatin, isitoshe mashetani wote katika kuingia tu usiku wa Ramadhani wote hufungwa minyororo. Wayunadi munadi, na anaita mwenye kunadi, ya baghi alkhair aqbil, e mwenye kutaka kheri, aqbil, njoo, aqbil, njoo, aqbil, njoo. Kwa hivyo ya jamaa, Ramadhani inakuja, tutaambiwa tuje, tutaambiwa tuje na tuwe tayari wakuja. Aqbil, kwa sababu kila mmoja wetu ana matumaini kuingia kwa Ramadhani, machafu yetu na mabaya yetu tuliyoyafanya siku hiyo tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisemi kuwa masiku mengine yaliyosalia tumuasi Mwenyezi Mungu, la sivyo, mwanadamu sote tuwakosaji mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tumemkosea kwa Mwenyezi Mungu imma kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili madhambi zetu ayafute Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema Mtume, wa ya baghi shar, na ewe mwenye kutaka shari, aksir, koma, aksir, koma. Katika miezi mingine tumemuasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu tukome Anamaliza hadithi akisema, walillahi utaqa'u minan nar, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaacha watu kutokamana na moto, huwapa uhuru kutokamana na moto. Wadhalika kulla laila, na hilo linakuwa katika kila usiku wa Ramadhani. Hiyo ni faida ambayo tunapata. Hebu sisi watu Waislamu tujiandae kupata faida hizi, faida ambayo ni kubwa, faida ambayo sitopata kwa jamii na jamaa yangu, sitopata kwa kabila langu, sitopata kwa sababu ya taifa yangu, sitopata kwa sababu ya watu wangu, na wewe vile vile hutopata kwa sababu ya jamii na jamaa yako, wala hatutopata kwa sababu ya kabila zetu. Tutapata faida hizo turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nyoyo zilizo na ikhlas. Pia tutakase nyoyo zetu kutokamana na makosa na madhambi na maasi ambayo tunayafanya. Ikhwatul Islam, ndugu katika Uislamu, nastaqbilu Ramadhan, tunaukabili mwezi wa Ramadhan kwa shauku kubwa ambayo mimi na wewe tuna nia, tuwe tutie nia kuwa makosa yetu yatasamehewa, na tuikubali, tuikabili Ramadhan kwa dua, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe Ramadhan. Wangapi tulikuwa nao Ramadhani iliyopita na Ramadhani hii hawajafika? Na sisi tulio hai ni wangapi miongoni mwetu ambao tunao uhakika wa kufikia hii Ramadhani? Hatuna uhakika, bali uhakika wetu ni sisi kunyanyua mikono zetu tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe katika hii Ramadhani, kwa sababu masiku yaliyosalia chache, hatuna agreement na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuweza kufikia hii Ramadhani, isipokuwa mimi na wewe na sisi tunyanyue mikono zetu kwa dua na tumuombe Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna Ramadhan, ewe Mwenyezi Mungu tufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo tuwe ni wenye kumuomba Mwenyezi Mungu, tuwe ni wenye kupeana kongole, tuwe ni wenye kupeana furaha kuja kwa Ramadhan kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alisema nini? Kad jaakum Ramadhanu shahrun mubarak. Qad, hakika bila shaka, jaakum, imewaijia nyinyi, Ramadhanu, mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, ile hali Ramadhan ni mwezi wenye baraka, baraka ambayo haipatikani katika masiku zilizosalia isipokuwa inapatikana katika Ramadhan. Ndugu Waislamu, ya mwanzo katika kuukaribisha Ramadhan ni tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhan. Tumuombe Mwenyezi Mungu kila mmoja wetu mahala alipo, sawa sawa ni nyumbani kwake, sawa sawa ni ofisini mwake, sawa sawa ni kazini kwake, sawa sawa yuko ndani ya kipando, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfikishe katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Waqala rabbukum, na amesema Mola muumba wenu, ud'uni, niombeeni mimi, astajib lakum, nitakujibuni. Je, tunayakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, tuko tayari kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, tuko tayari kunyanyua mikono zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atufikishe katika Ramadhani? Dua ni kitu muhimu, ndugu Muislamu. Mtume salawatullahi alayhi wasallam anasema, Addu'a huwa al-ibada, dua ni namna ya ibada, dua ni ibada. Kwa hivyo mimi na wewe tuukabili Ramadhan, tuukaribishe mwezi wa Ramadhan kwa dua. Na ndiyo maswahaba waliotangulia wema, wao walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe katika Ramadhan, na vile vile wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayakubali amali yao ndani ya Ramadhan. Ndiyo tunaweza tukafika katika Ramadhan, ndiyo tunaweza kuiona Ramadhan, ndiyo tunaweza kuingia katika Ramadhan, lakini swali, je, amali zetu zitakubalika katika Ramadhan? Na ndiyo tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kufikia hiyo Ramadhan, na vile vile amali zetu ndani ya Ramadhan ziwe ni zenye kukubalika. Na ikifika mwezi wa Ramadhani vile vile na kuandama kwa mwezi, tuseme namna alivyokuwa akisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa akisema nini? Allahumma, ewe Mola muumba wetu, ahillahu alaina bilyumni, uanzishe kwetu huu mwezi kwa amani, wal iman, na imani, wasalama, na usalama, walislam, na Uislamu. Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako ni Allah. Je, tunasema hayo inapoandama tu mwezi wa Ramadhani? Je, hii dua tunasema ama tunabaki kujadiliana, ama tunabaki kutukanana, ama tumebaki kukosoana, ama tumebaki kuondosheana heshima? Ramadhani mwezi unapoandama, tunatakiwa tuwe tu mwenye kumuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi huo uwe ni mwezi wa amani, mwezi wa iman, mwezi wa salama na mwezi wa Uislamu, ili tuikabili katika mwezi huu wa Ramadhani. Ya pili, ndugu Muislamu, namna tunavyotakiwa kuikabili mwezi wa Ramadhani ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufika katika mwezi kama huo. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi kitab al-Adhkar, jua ilam annahu yustahabu, ni sunna kwa mtu ambaye imemjia neema baada ya neema awe ni mwenye kuidhihirisha, awe ni mwenye kuidhihirisha, kisha baada ya kuidhihirisha amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri katika neema hiyo, na vile vile awe ni mwenye kusujudu sijdati shukri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema za Mwenyezi Mungu zilizoko juu yetu ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, tukikaa kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu zilizoko kwetu sisi hatuwezi tukazihesabu. Na miongoni mwa neema hiyo, ndugu Waislamu, ni ujio au kufikiwa na mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo tunatakiwa tushukuru neema hii, neema ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani, na shukrani iliyo neema iliyo nzuri ni mtu kukubali neema ya Mwenyezi Mungu iliyoko juu yake kwa ulimi wake, na kisha Kutenda kwa vitendo kwa kutumia viungo vyake, na kisha awe ni mwenye kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo. Ni wangapi miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wanashukuru neema ambayo Mwenyezi Mungu amewashushia? Nikijiona simo miongoni mwao, labda wewe vile vile haumo miongoni mwao, na labda sisi sote hatuko miongoni mwa wale waja ambao wako tayari kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo mimi kama mtu Muislamu, wewe kama mtu Muislamu, tukae tukijua kushukuru neema aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa sababu ya neema hizo sisi kuongezewa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Neema tutakaposhukuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kwamba yeye atakuwa ni mwenye kutuongezea neema juu ya neema, la azidannakum, hakika bila shaka wallahi nitawaongezeni. Hii ni kauli kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tushukuru neema ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waja wake wema wenye kushukuru kwamba waja hao si wengi, hao waja ni wachache. Tukijaribu kuona hawa waja wenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wachache, insha Allah tuwe miongoni mwa hao wachache. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qalilun min ibadiy shakur, na ni wachache wanaoshukuru katika waja wangu. Ni dalili ya kuonesha sisi wengi wetu hatushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza neematul Islam. Pili, tuliweza kuingia katika Ramadhani ya mwaka jana. Ramadhani hii inakuja, tusipofika au tusipofikia katika Ramadhani hii ya mwaka huu, amali zetu tulizozifanya katika Ramadhani zilizopita, na tutakapoingia katika Ramadhani hii ambayo inakuja vile vile, tumuombe Mwenyezi Mungu ayakubali amali zetu ndani ya Ramadhani ya mwaka huu insha Allah. Tatu, katika kuikabili na kuikaribisha Ramadhani ni tuwe na furaha na bashasha. Furaha tuwe nayo, isiwe ni furaha ya kupitiliza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiwe ni furaha ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiwe ni furaha ya kuchupa mipaka aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe na furaha kuingiwa na mwezi wa Ramadhani, lakini tusichupe mipaka katika mipaka aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thabata an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yubashiru, alikuwa anawapa habari njema ashabahu, masahaba wake, bimajii shahru Ramadhan, kuja kwa mwezi wa Ramadhan. Fayaqulu, Mtume alikuwa akiwaambia nini? Jaakum shahru Ramadhan, imewaijieni nyinyi mwezi wa Ramadhan. Shahru Ramadhan shahru mubarak, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wenye baraka. Kataba Allahu alaykum siyamahu, amewalazimishia Mwenyezi Mungu kufunga katika mwezi kama huu. Fihi, katika mwezi wa Ramadhan, tuftahu abwabul jinan, inafunguliwa Milango za pepo, wa tughlaqu fihi abwabul jahim, na hufungwa ndani yake milango za moto. Hii ni habari njema ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwapa bishara njema kuja kwa mwezi wa Ramadhan kwa masahaba wake. Ya nne, ndugu Muislamu, ni sisi kuazimia, tena kuazimia iliyo ya kweli kwamba tutafaidika katika hii Ramadhan na tutafaidika kwa wakati ambayo Ramadhani itatufikia. Tusitie nia ya kumuasi Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani, kwa sababu wengi wetu katika Ramadhani tunapoteza wakati bure. Ndiyo wakati ambayo tumeweka, ndiyo wakati wa michezo mbalimbali. Hatuutumii mchana wetu wa Ramadhani vilivyo, wala hatuutumii usiku wetu wa Ramadhani ipasavyo. Nyakati tunazipoteza bure katika Ramadhani. Ndiyo tumeweka wakati wa kucheza michezo mbalimbali. Utakuta kundi la Waislamu wamekaa kando, kuna wale wanacheza keram, kuna wale wanaocheza ludo, kuna wale wanaocheza draft, kuna wale wanaocheza karata, kuna wale wanaocheza michezo mbalimbali katika Ramadhani. Tuazimie na tuweke nia ya kuutumia wakati wetu vilivyo, ipasavyo, itakikanavyo katika Ramadhani, iwe ni usiku wetu au iwe ni mchana wetu. Tutie hiyo nia. Hii vile vile ni ya nne, na namna ambavyo tunatakiwa tuukabili Ramadhani. Vile vile, ndugu Muislamu, Ramadhani inakuja ya tano, tuazimie tufanye toba ya kweli, tuazimie tunarudi kikweli kweli kwa Mwenyezi Mungu, tuazimie tumetia nia hii Ramadhani iwe ni sababu ya sisi kubadilika. Na toba ya kweli, tukubali makosa tuliyoyafanya, tuazimie kutorudia makosa hayo, na turudishe haki za watu zilizoko mikononi mwetu. Na ikiwa ni haki ya mwanadamu, tumrudishie kila mwanadamu haki yake. Tuazimie hatutarudia makosa namna tulivyokuwa ndani yake baada ya Ramadhani. Ujio wa Ramadhani, kuja kwa Ramadhani ni kubadilisha hali zetu, hali yetu isiwe ni kama vile ilivyokuwa kabla ya Ramadhani. Ndugu Muislamu, Ramadhani ni darasa, Ramadhani ni class, Ramadhani ni chuo. Mtu akienda chuo yeye ni mjinga, lakini atakapotoka katika chuo huondoka na cheti, huondoka na certificate, huondoka na degree, huondoka na diploma. Na sisi vile vile Ramadhani ni class. Tabia zetu ambazo ni mbaya, ni mbovu, kabla ya Ramadhani tuweke nia, tuazimie kwamba tabia hizo hatutakuwa ni wenye kurudia au wenye kurudi katika maasi baada ya Ramadhani. Tutie nia, tutie azma, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Hatutofaulu mpaka tutubie toba iliyo sawasawa. Hatutofaulu mpaka turudi kwa Mwenyezi Mungu mrudio ulio wa kweli. Hatutofaulu mpaka turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya toba ya kikweli kweli. Mwenyezi Mungu anasema tubieni nyote katika surati Nur aya 31, na tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu enyi Waislamu ili mpate kufaulu. Na ndiyo saada yetu katika hii dunia Ni sisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Hatutafaulu yaliyo yetu yote, hatutafaulu katika hii ulimwengu mpaka turudi kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa. Udkhulu fi silmi kafa, udkhulu fi silmi kafa, udkhulu fi silmi kafa. Na tukae tukijua, ndugu Waislamu, kwamba mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu na wenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwa anawapenda. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 222, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Kwa hivyo ikiwa tunataka Mwenyezi Mungu atupende, ndugu Waislamu, tutubie na turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ya sita, tuwe wa kweli kwa Waislamu wenzetu, tutie nia, tutachunga ndimi zetu katika Ramadhani. Tutachunga ndimi zetu, nichunge ulimi wangu, wewe uchunge ulimi wako, na kila mmoja miongoni mwetu achunge ulimi wake, na sisi sote tuchunge ndimi zetu katika Ramadhani, kwamba tunaazimia Ramadhani inakuja, mkono wangu usishike haramu, wala mkono wangu usitie saini ya haramu. Wewe vile vile miguu yetu isitupeleke katika ya haramu, na ndimi zetu zisiseme, zisitamke haramu katika Ramadhani. Na mwisho, ndugu Muislamu, vile vile tujifunze, tuanze kukaa katika darsa mbalimbali ya kujifunza katika kutaka kujua ni nini vitu ambavyo vinabatilisha saumu zetu, ni nini ni vitu ambazo zinaharibu funga zetu, ni nini vitu ambavyo vitaongeza thawabu katika kufunga kwetu, kwa sababu wengi wetu tunaingia katika Ramadhan hatujui vitu ambavyo vinaharibu saumu, hatujui vitu ambavyo vinaongeza thawabu katika kufunga. Hatuna mualaka, hatuna urafiki, hatuna usahibu na Qur'an. Na katika mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao tunatakiwa tuhuishe Qur'an, tukithirishe usomaji wa Qur'an, tukithirishe usomaji wa kitabu Allah. Ndugu Waislamu, Ramadhani inakuja. Je, tumejiandaa vipi kukutana na Ramadhani? Kwa sababu wengi wetu hatujui Ramadhani, tunajua Ramadhani ni mwezi wa kuombaomba. Alal asaf, ni machungu kusema tunajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuombaomba, tunajua mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa biashara, sisi kufanya biashara. Angalia misikiti zote katika Ramadhani, utaona kila aina ya biashara katika misikiti. Leo hii biashara hizo ziko wapi? Inaonyesha kwamba biashara zetu ni ya msimu, na msimu wenyewe ni msimu wa Ramadhani. Tubadilike insha Allah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى إخوانه النبيين والمرسلين. واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم.